Kitu ambacho ukijui Mwanazoa TV ni kwamba ndugu yetu Diamond Platnumz anafanya kazi na serikali. Kwa nini nakuambia hivyo? Kwa sababu ukiangalia pia kwenye takwimu ambazo zinaonyesha kuwa nani ana followers wengi sana kwenye mtandao wa Instagram, yeye ndio anaongoza na watu 18,000. Sasa unaweza kuangalia ni watu wengi sana kweli kweli, lakini ukiweza kufika na kutazama pia kwenye posti zake mbalimbali, akiposti kitu huwa anateka mitandao ya kijamii na anazungumzika yeye tu kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, media pia zinaamka na yeye na vitu kama hivyo. Lakini unaweza kuangalia pia baada ya Gwajima kuzungumza na kusema na kuzungumza maneno ambayo ameweza kuzungumza yeye kama yeye kuhusiana na swala zima la utekaji na vitu kama hivyo, ndugu yetu Diamond Platnumz simu ziliita kwake na kuambia bwana, hakikisha bwana hii kiki inazimwa juu kwa juu ili kuhakikisha kwa mambo mengine yanazidi kuwa hivyo. Lakini unaweza kutazama akaposti harusi yake ambayo alifanya na ndugu yetu au dada yetu Zuhura ambaye ni Zuchu kwa jina la mziki na vitu vingine au star tunaweza kusema hivyo. Sasa unaweza kuangalia kwa sasa hivi bado yeye ndio ameshikilia, lakini ndugu yetu Gwajima bado anazidi kufurukuta katika mitandao ya kijamii na clip zake zimeenda viral sana kulingana na jinsi ambavyo amezungumzia swala zima la utekaji na namna jinsi ambavyo ameweza kulifafanua kuwa yeye hakutaja mtoto wa mtu mmoja tu pale kwenye press yake, bali alitaja watoto wa viongozi mbalimbali, na tumeona kuwa ameongeza watu wengine kwenye ile listi ambayo alitaja watoto, alitaja wa kwake, alitaja wa viongozi mbalimbali, na yeye pia akabidi aongeze wa rais aliyekuwa rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete, pia akisema mtoto wake akitekwa itakuwaje na mambo yatakuwa yameendaendaje. Lakini yote kwa yote ni kuhakikisha kuwa anazidi kuzungumza. Lakini jioni tukashangaa ghafla ndugu yetu Diamond Platnumz amepandisha na akazua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, mijadala mingi sana ikamwamia, lakini media mbalimbali pia zikahama kwenda kuangalia swala lake kuwa linaendaje. Mpaka sasa hivi ni story ambazo zinakimbizana sana kwenye mitandao ya kijamii. Ukifanikiwa kufuatilia unaweza kuangalia. Kwa upande wa Gwajima pia mtandao wake pia wa YouTube, nadhani kuwa watu ambao walikuwa na ochi na kuangalia pale live bila chenga, naweza kusema ni watu 17,000 na kuendelea mpaka sasa hivi unaweza kuangalia pia anakimbiza kweli kweli. Lakini Diamond Platnumz baada ya kuonyesha jamii kuwa amefunga ndoa na dada yetu Zuchu, watu wengi wamehamia huko na wanaanza kuzungumza mengi kuhusiana na yeye, kila mmoja akianza kuchambua, wengine wanasema ni uongo, wengine wanazungumza mengi kuhusiana na swala hili na lile, lakini yote kwa yote ni kuhakikisha kuwa wanaweza kuzungumza jinsi ambavyo wanazungumza. Jua kabisa kuwa mambo yake Diamond Platnumz amempa hongera kijana wake na kumwambia bana tayari hivi na hivi, lakini wengi wao wanasema kuwa hili swala haliwezekani, kwa nini Diamond amuoe? Unaweza kuja kumwangalia pia Harmonize baada ya kuposti posti yake au Insta story yake, pia ameandika jinsi ambavyo ameandika kuhusiana na swala zima la kuona kama Diamond Platnumz hataki kumwachia Zuchu, imebidi afunge naye ndoa ili kuigiza maigizo fulani hivi ili ndugu yetu azidi kusalia pale, aendelee kuingiza mpunga mrefu sana. Lakini tumepita pia ukiangalia kwenye mtandao wa Boomplay kule, ndugu yetu Zuchu pia amempiga gepu kubwa sana ndugu yetu Harmonize kwenye watu ambao wanafuatilia mziki wake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuangalia ni msanii wa pili akitoka Diamond Platnumz hapa ndani ya Tanzania, anafuata Zuchu, anazidi kuhakikisha kuwa anafanya makubwa. Kwa hiyo Harmonize ameona kama ni uigizaji, lakini watu wengi wamekuja nao pia kuzungumza naye na kumwambia bana hilo swala haliwezekani na nini na nini, lakini yote kwa yote ni kuonyesha kuwa ndugu yetu Diamond Platnumz anaigiza ili kuhakikisha kuwa Zuchu anakaa kwenye himaya yake, wanazidi kutengeneza maisha, kwa sababu hawa wasanii wengine wamekuwa wakipuputika. Tumeona Rayvanny alitoka, alianza Harmonize akafuata Rayvanny, tumeona wasanii mbalimbali kina Lava Lava nao wanataka kutoka, tumeona kina Mbosso wamechomoka. Sasa hivi ana wasiwasi kuwa kama asipofunga ndoa na ndugu yetu Zuchu anaweza pia na yeye kuondoka. Kwa hiyo ikabidi aingie swala zima la ndoa na mambo kama hayo. Yako maoni na yahitaji hapa ndani ya Zoa TV, hakikisha unadondosha comment hapo chini, utaishi nayo mdogo mdogo na maisha mengine yatazidi kuwa poa sana tena sana. Hakikisha kuwa unamshtua mwana, unaambia kuna chimbo sahihi la kupata story mbalimbali za kijamii na burudani kwa ujumla hapa ndani ya Zoa TV. Hilo ndio swala ambalo tupo nalo mdogo mdogo, yani sako tubako.